Katika taarifa ambayo si rafiki masikioni mwa wengi, watu watatu wamefariki dunia katika ajali baada ya magari mawili kugongana katika kijiji cha Msoga-Chalinze mkoani Pwani na kusababisha vifo hivyo na majeruhi wawili. Samson Charles anayo taarifa zaidi.
Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoani Pwani, kamishna msaidizi wa polisi ACP Jonathan Shana amesema kuwa ajali hiyo ilitokea saa 9 alasiri ambapo ilihusisha gari namba STK 5923 aina ya Toyota Land Cruiser mali ya serikali iliyokuwa ikiendeshwa na dereva aitwaye Priscus Peter mwenye umri wa miaka 23.
Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa gari ya serikali kuhama upande wake wakati akiyapita magari mengine bila ya kuchukua tahadhari, na huku alikuwa mwendo kasi, kitendo kilichosababisha kupelekea gari hilo kuserereka na kugonga hiyo Scania Road. Majeruhi ni wawili na hali zao zinaendelea.
Amewataja waliopoteza maisha katika ajali hiyo kuwa ni wafanyakazi wa kituo cha uwekezaji Tanzania TIC waliokuwa safarini kuelekea Dodoma, ambao ni pamoja na Martin Masalu mwenye umri wa miaka 39 ambaye alikuwa meneja wa TIC Kanda, Zakaria Kingu mwenye umri wa miaka 49 na Saidi Amir ambaye alifariki wakati akipelekwa hospitali kwa matibabu. Majeruhi ni pamoja na Godfrey Kilolo mwenye umri wa miaka 45 na Priscus Peter mwenye umri wa miaka 23 ambaye ni dereva. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya Tumbi kusubiri uchunguzi wa daktari na majeruhi wamepelekwa hospitali ya Msoga kwa matibabu zaidi.